Nadhani umenielewa wewe mrembo. Kama unataka ufanye kazi na mimi, naomba uchangamke eti. Nimeacha mambo yangu mengi ya kufanya, yana pesa zaidi ya hapa. Kwa hiyo naomba unieleweshe vizuri. Mambo ya kupotezeana muda hapa sina eti. Basi sawa, hakuna shida mama. Mimi sidhani kama nimefanya kosa lolote kukusalimia na kujulia hali. Maana Kitanzania zaidi ndo tamaduni zetu kujuliana hali kwanza kabla ya kuendelea na mambo mengine. Sawa, nimekuelewa. Acha basi niende direct kwenye kitu ambacho nilichokuitia. Sasa issue yenyewe ni kwamba nina rafiki yangu mmoja hivi ambaye anahitaji mtu ambaye anaweza akajifanya kama ni mama wa mtoto wake. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiyo kazi kwa sababu kuna watu ambao watakuja kumuona. Sasa wakija kumuona manake yeye hatakuwepo na hataki hiyo familia wamjue. Kwa hiyo wewe unaweza ukajifanya kama ni mama yake. Utaweza kufanya kazi kama hiyo? Yaani ujifanye sasa wewe ndo mama yake, huyo mtoto anaitwa Derek. Si utaweza? Hem, niambie mama, utaweza? Oh wow, jamani, kumbe utaweza hiyo kazi. Nashukuru sana wewe mama. Sasa kazi yenyewe ni kwamba haina muda maalum, lakini ni ya mwendelezo. Kwa hiyo siku yote ile ambayo utakayohitajika ndio tutakuita uweze kuwa kama huyo mama. Tutakupa kila kitu detail kuhusu familia yake, kuhusu huyo mtoto na kila kitu. Kwa hiyo kwenye malipo utalipwa kwa siku au unaonaje? Maana hatuwezi tukakulipa kwa mwezi kwa sababu hatujui utafanya kazi mara ngapi. Hiyo familia hatujui itakuja kutembelea mara ngapi. Kwa hiyo yani ni malipo ambayo yanafanyika kwa siku. Kwa siku ambayo utakayofanya kazi na sisi ndio siku ambayo tutakulipa. Na tutakulipa 20,000 kwa siku. Unaionaje hii? Imekaa poa au vipi? Ah, hapo sawa. Kumbe mpango ni kwa siku ambayo nitakayofanya kazi, sio? Hakuna shida. Kumbe haitaingilia ratiba zangu zingine kabisa. Lakini kwenye mpango wa malipo hapo mwanangu hamjakaa poa kabisa. 20,000 ni hela ndogo sana ise. Unajua hali ya maisha imepanda. Na mimi natakiwa nikariri vitu vyote vinavyomhusu huyo mtoto. Kwa hiyo inabidi mpandishe dau angalau eti. Tuweze kuelewana. Mimi kazi yako nitaifanya. Wewe nipe tu hela nzuri. Mimi nitafanya eti. Wewe niambie utanipa shilingi ngapi? Ongeza ongeza kidogo eti. Tuweze kuelewana na mimi najua nitatumia mafuta mengi sana. Unajua kujifanya mtu mwingine sio kitu kidogo eti, ni kazi ngumu sana lakini mimi naiweza. Sasa kwa sababu nina uwezo mkubwa sana inabidi mnipe hela kubwa pia. Wewe unaonaje wewe binti mrembo? Najua mna pesa ndio maana mnatafuta mtu. Hem niambie bwana, niongezeni kidogo angalau hata shilingi 40,000 hivi au wewe unasemaje? Mama, 40,000 ni pesa nyingi sana jamani. Huu usawa ni mgumu sana. Na haimaanishi kwamba hiyo familia kwamba ni tajiri ama nini. Familia tu ya kawaida. Kwa hiyo huoni kwamba utakuwa umewaumiza sana jamani eh? Mimi kwa kiwango ambacho nimekutajia 20,000, mimi naona kama kinafaa kabisa. Labda kwa kujitahidi sana nitaenda kumuomba, lakini nadhani atanielewa. Nitakuongezea basi 10,000 ambapo itakuwa ni shilingi 30,000. Lakini mimi niliambiwa tu 20,000, lakini kwa sababu nimeona kama unaweza, yani utaifanya hiyo kazi vizuri, acha nikuongeze hiyo shilingi 10,000. Nikienda kumwambia mhusika nadhani atanielewa tu. Kwa maana yake utapewa shilingi 30,000. Hapo vipi? Sasa wewe binti, unadhani mimi sijui kazi yako eh? Wewe umesimama hapo kama dalali eti. Kwa hiyo kuna chochote kile ambacho na wewe utaenda kupata. Ndio maana unanibinya binya au sio? Mimi naelewa hii si kazi bwana eh. Hem niambie vizuri. Ah, ingetakiwa unipe mimi nikaongee na mhusika kabisa. Tushaongea na wewe tumeshaelewana, lakini kwenye malipo nikaongea na mhusika kabisa. Siko unanipinga panga hapa bana eh. Mimi nakuelewa bwana. Unataka upate chochote kile. Mimi sinaelewa hii kazi bwana eh. Kwa hiyo 30,000 nitawafikiria, ila ungenipa mtu mwenyewe nikaongea naye ingekuwa vizuri zaidi. Pengine angeweza kunipa hiyo 40,000 bwana. Usiniminyie hivyo bwana eh. Haya maisha tunayatafuta tu, kila mtu anatafuta maisha bana. Hapana mama, mimi siwezi kufanya kazi hiyo ya udalali bana. Yaani wewe rafiki yangu ni mtu ambaye ninamheshimu sana, tunaheshimiana, tumetoka mbali sana. Siwezi kumuomba kiasi chochote cha pesa anilipe. Ila kiwango alichonipangia ndo hicho. Kwa hiyo amenipa tu range. Kama sio 20,000 basi 30,000. Ni hilo tu. Mimi sina chochote ambacho ninachofaidi hapo. Ila mimi najisikia tu vizuri kumsaidia rafiki yangu. Jamani mama, umewaza mbali sana. Yaani umenifurahisha kwa kweli. Halafu kuhusu swala la kwenda kumuona mhusika, hiyo haina shida kwa sababu tumeshakubaliana kuhusu kazi, ni bado tu kwenye malipo hatujaridhiana. Basi nitakupa namba yake ya simu muweze kuwasiliana na yeye mwenyewe ataona ni kiwango gani ambacho anaweza akakupa. Ila mimi nimekuona naye unaweza ukaifanya hii kazi. Nashukuru sana mama, kwa sababu ukisema tuanze kupelekana tena kwake ni tutachukua muda mwingi sana na nina mambo mengi. Sasa hivi nataka nielekee kwenye biashara zangu, nimeacha hapo mtu Niangalizie mara moja. Kwa hiyo kwa leo sitaweza mama, ila nashukuru sana. Nitachukua namba zako afu pia na nikishapata namba yake mimi nitakutumia. I mean, namba rafiki yangu mimi nani, nitakutumia sasa hivi. Ila kabla sijakutumia inabidi niongee naye kwanza, nione kama ataniruhusu. Sawa mama, mimi nimekuelewa bwana. Unajua utafanya kazi nzuri. Sasa nashukuru sana kwa kuja kwako na kuitikia wito na umenielewa kwenye hii kazi. Asante mama. Basi kama ni hivyo hakuna shida mrembo. Wewe kamwambia huyo mhusika mimi nahitaji kuongea naye binafsi na wewe tuweze kuelewana kwenye mambo ya pesa eti sawa. Mimi kazi niko tayari kuanza siku yoyote, mkiwa mnanihitaji mnaniambia leo njoo upige kazi mama upate hela. Kwa hiyo mimi niko tayari mama. Nashukuru pia kwa kuwa umenielewa eh. Sasa mimi ngoja niondoke basi, uchukue namba yangu na mimi nichukue ya kwako kabisa tuweze kuendelea kuwasiliana. Haya mama. Maria rafiki yangu, karibu sana. Nilikuwa nakusubiria kwa hamu sana uweze kunipa ujumbe ambao uliopata jana, maana hili swala limezidi sana kuniumiza kichwa. Usijali rafiki yangu, hili swala nimelisimamia yani kwa miguu yote miwili na nimesimamia tu vizuri, kwa hiyo usijali kabisa. Ila sasa huyo mama utakavyokutana naye nadhani utacheka kwanza. Ni ana vituko huyo mama. Hii, yani kwanza tu kufika na kufika kumsalimia na kwambia anaanza kunichamba. Nikasema toba, huyu mtu nitawezana naye kweli? Lakini mwisho wa siku tukamalizana tu vizuri. Ila shida moja tu ni kwamba kwenye ile hela ambayo uliniambia niweze kubagain naye katika 20,000 amekataa, amesema ni hela ndogo sana, hali ni ngumu sasa hivi. Nikamwambia basi 30,000, pia akasema atafikiria, lakini ingekuwa vizuri kama angeweza kuongea na nyie vizuri, yani kwa pamoja, yani nyie wahusika wenye kazi, ili kama muweze kuona kama mnaweza kumuongezea chochote. Kwa hiyo sasa sijui hapo nyewe mnawaza vipi, mtaweza kumuongezea ama la? Maana nilitaka kumwachia namba lakini nikasema nizungumze na wewe kwanza. Jamani, pole sana rafiki yangu, yaani misukosuko yangu ya maisha ndo nakusumbua namna hiyo. Da, siamini kabisa. Ila nashukuru sana unanisaidia kwa kweli. Mimi nashukuru kwa sababu umeweza kuwasiliana naye na kuongea naye vizuri, mmeelewana kuhusu kazi, imebaki tu kwenye huo upande wa pesa. Hapo kwenye pesa hakuna shida. Kwani yeye amesema anahitaji shilingi ngapi? Kama 30,000 amekataa, manake labda 40,000 anaweza akakubali, si ndio? Sio shida kwa sababu sidhani kama atafanya kazi kila siku, kwa sababu anaweza akafanya tu kazi siku mbili tatu na swala likawa limeisha. Mimi naona tu kwa hicho kiwango kama atakubali 40,000 tumpe tu, au unaona ni kubwa sana? Usijali rafiki yangu, mimi niko kwa ajili yako, nitakusaidia tu chochote kile ambacho nina uwezo nacho jamani. Kusaidiana ndo, yani ndo sisi wa Tanzania tumeumbwa hivyo. Siwezi kuona una shida afu na uwezo wa kusaidia nikakuacha hivi rafiki yangu kidawa. Siwezi kabisa, tumetoka mbali eti. Kwa hiyo kwenye hilo swala la pesa kama ni 40,000, mimi naona pia labda ningempa tu, kwa sababu kujifanya kweli mtu mwingine ni kazi. Usione tu ni kazi ndogo, ni kazi kweli kweli. Yaani amsome Derrick, amjue vizuri, yaani historia yake yote, kila kitu aijue. Maana kule sasa watakuwa washamfahamu, washamuuliza uliza maswali. Sasa huku akianza kujikanyaga itakuwa ni mambo mengine. Kwa hiyo nadhani itampa muda kidogo kumsoma nini, kwa hiyo ni kazi yani. Kwa hiyo mimi naona tu kama ni 40,000 hiyo tumpe tu, naona kama ni nyingi sana na hatufanya kazi siku nyingi, si ndio? Basi sawa, hilo halina shida. Mimi ngoja nimwambie kwamba umekubaliana na hiyo pesa na niweze kumpa namba yako aweze kukupigia kabisa, wewe muongee wenyewe. Mimi basi ngoja niende rafiki yangu, si unajua tena kibiashara changu nimeacha huko mtu aniangalizie, kwa hiyo ngoja tu nirudi mapema. Vipi na wewe mishi zako lakini zinaenda, si ndio? Namshukuru Mungu kwa kweli, kila kitu kinaenda sawa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Ah, mwaya, nenda ukawahi biashara yako nisije nikawa nimekuweka sana. Mume wangu, mimi naona Jumamosi twende tukamwone Mama Derrick. Siku zinapita tu tangia nimewambia tunatakiwa tukamtembelee yule mama. Vipi mnaonaje Jumamosi ndio twendeni wote jamani? Siku zinaenda sana. Hakuna shida mke wangu, tutakwenda tu siku yoyote, si unajua tena eh? Na likizo ya Jeni bado ipo, kwa hiyo usijali kabisa. Kuhusu Jumamosi, siwezi kujua kama atakuwepo nyumbani, kwa hiyo inabidi niweze kuongea naye kwanza. Kama atakuwa yuko nyumbani, tutaweza kwenda, hakuna shida mke wangu. Mimi mbona huwa nilisema tutakwenda tu siku yoyote. Mimi sijakataza mtu kwenda kumsalimia Mama Derrick, sijakataza kabisa. Kwa hiyo acha niwasiliane naye niweze kujua ratiba yake, alafu tutakwenda. Alafu kweli hilo ni wazo zuri, anaweza akawa na ratiba zake zingine alafu sisi tukamuingilia. Kwa hiyo ni vyema tukamjulisha mapema Ili tuweze kujua kama tutaenda Jumamosi ama Jumapili. Sawa mume wangu, basi wasiliana naye alafu mimi utanipa jibu ili niweze kujiandaa, nijue nini nampelekea na nini ambacho nitafanya kwa ajili yake. Sawa? Sawa, hakuna shida, acha nizungumze naye kwanza.